Nitawaambia biashara fulani za kirahisi rahisi kabla hajapiga nao story kiundani zaidi. Kuna biashara fulani hivi nyepesi nyepesi afu zinaingiza mkwanja mwingi sana. Coming your way. Welcome back in the building, guys. You caught me off guard. Kuna biashara rahisi sana. Mfano, biashara za kupost matangazo kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni kazi ambayo watu wengi sana wanafanya. Ukiangalia kwenye Instagram followers wengi ama Snapchat followers wengi ama like Facebook, unajua wanatumia kwa ajili ya kuingiza mkwanja. So unalipia tangazo lako pale, bei zinakuwa zinatofautiana, wengine wanafanya 10,000, wengine wanafanya zaidi, wengine wanafanya less, unajua eh. Kwa hiyo kwa ajili ya kutangaza, hiyo ni kazi ambayo unaweza kuifanya popote ukiwa umechill, umerelax, yani kipupo fulani. Sio lazima uwe na ofisi, sio lazima uwe na sijui na nini na nini, hapana. Ni kazi ambayo unaweza kuifanya kupitia simu yako mkononi ama laptop ama whatever, tablet. Lakini kwa kuingizia mkwanja wako mwingi sana bila jasho. Kingine ni kwamba blogging, pretty much the same, lakini blogging like unaweza kuwa na handle blog za watu, unasaidia kuwashauri watu jinsi gani ya kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So blogging ni kitu, biashara nyingine ambayo inaingiza hela nyingi sana kama una elimu kuhusu hizo mambo. Kingine, which is my favorite, kazi ya kuonja chakula. Jamani, si mniajiri kwenye hizo sehemu. So kuna watu ambao wanaajiriwa kwa ajili ya kuonja chakula cha machef, vyakula vya, let's say kama unakuwa judge wa mahali, unapewa chakula ukionje useme unakifeel vipi na vitu kama hivyo, the feeling you get. So hiyo kazi unaweza kulipwa hela nyingi sana kwa ajili tu ya jamani, hiyo kazi ningeajiriwa mimi jamani, kuna watu jamani, Mungu ana makusudi yake. So chakula, kuonja chakula, hiyo kazi pia. Alafu baadaye nitawaambia something special kuhusu chakula. So you better stay tuned, angalia show mpaka mwishoni. Utaelewa kwa nini nazungumza hili swala hivi na leo ni siku gani na vitu kama hizo. Na cha mwisho ni kwamba kujaribisha luxurious rooms za kwenye mahoteli. Unakuta hoteli kubwa imejengwa, ina kila kitu, ina, unajua kuna hizi suites tofauti tofauti. Hata ukienda hata hoteli ya kawaida tu sijui kuna chumba cha 50,000 sijui nini mpaka kile chumba cha bei ghali kuliko yote. Sasa unakuta kuna watu kabla hoteli haijafunguliwa na haijakuwa on market, wanatakiwa wapime viwango vyao. So kuna watu wanalipa kwa ajili ya kwenda kwenye zile residential suites, zile expensive kuliko zote. Wanaambiwa wanakaa hapo let's say for a week, wiki moja ama siku kadhaa kwa ajili ya kupima ni luxury enough. Manake utakula, utapata massage, utafanya enda swimming pool, utaenda like beach kama ni sehemu yenye beach. Yaani utapata huduma zote kuhakikisha kwamba let's say wakimpata mtu mkubwa kama labda rais ama nani, anaweza kusema kwamba kweli hii hapa ina quality na vitu kama hivyo. Na hivyo ni vitu fulani ambavyo huwa vinazingatiwa kabla hoteli haijapewa like 5 star ama 4 star ama nini, mbali na vyakula na huduma nini na nini, lakini pia ile luxurious life. Sasa kuna watu wanalipa kwa ajili ya kwenda kuishi tu ile maisha luxury, alafu waenda kutoa review baadaye. Jamani, hizo sehemu mbona hawanihitaji kwa ajili ya interview ya kazi? Yaani mimi ningepata hizo sehemu, hebu imagine. Yaani mimi kazi yangu ni kuball kila siku, niko kwenye bathtub nakwambia nasuguliwa miguu, mikono. Mungu wangu. Anyway, hizo ni kazi fulani ambazo watu wanazifanya hapa mjini mwenzangu na kujiingizia pesa nyingi sana kwa kazi za kirahisi rahisi tu ambazo sometimes hata huwezi kutoka na jasho na vitu kama hizo. King Show ambao baki hapo hapo ulipo, kwa sababu kazi kama hizi kuna sababu ambazo zilikupitia mbali.